Ninaomba leo nizungumze kwa mara ya mwisho na sitaongea tena kuhusu hili jambo kabisa, na nitajitahidi leo kuelewesha vizuri kwa mara ya mwisho. Yule ambaye amejipanga kutokuelewa sawa, yule ambaye amejipanga kuwa mbishi sawa, lakini najitahidi angalau wengi wenu muweze kunielewa hapa. Nitaongea mambo mawili. La kwanza, video nyingi watu wamekuwa wakikomenti, na hata pia video ya jana tarehe 4 mwezi huu wa 11 bado watu wamesema kwamba mtumishi ulisema Gwajima atakuwa rais, hajawa. Kwa nini? Tujibu, tujibu, tujibu. Mtumishi wewe ni nabii wa uongo. Mtumishi wewe ulikuwa mwanzoni ulikuwa vizuri, lakini leo hii umebadilika. Wengine kabisa wananiambia mtumishi umetusaliti, mtumishi umepotea njia. Wengi wamekuwa wakiniandikia hayo na nimekuwa nikijibu mara kwa mara, na ni kweli naona wengi wanaanza kukuelewa, lakini nataka angalau hata na hawa kidogo waweze kunielewa. Na leo itakuwa ni mara ya mwisho kabisa, maana nitaongea kwa uwazi ule mkuu kabisa. Jambo la pili, nitaongea kwa nini haya maandamano yamefeli. Kwa nini yamefeli? Kwa nini hayakupata uweza wa kimungu yaweze kufanikiwa na yakafeli? Nitaongea vizuri hapa na unisikilize. Kabla sijasoma andiko, naomba nitangulize kusema haya maneno. Haikutakiwa kuwa hivi. Haikutakiwa watu wafe. Haikutakiwa watu waumie. Haikutakiwa watu wakimbie nchi yao. Haikupaswa kuwa hivi. Ni kuna makosa. Kuna makosa. Na kama kabisa mtaweza kunisikia vizuri hapa, wewe ambaye haujakimbia nchi au wewe ambaye mambo haya hayajakukuta, basi kwako yawe ni kujifunza. Anasema kwenye kitabu kile cha Methali sura ya kwanza mstari wa 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanaomtumikia Mungu wanatakiwa wawe na maarifa, yani wawe na akili, wawe na akili. Kumcha Mungu sio kuwa mjinga. Kumcha Mungu sio kuumia umia ovyo. Wewe unamcha Mungu katika ndoa yako, alafu kila siku unalalamika ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu. Wewe umepungukiwa na maarifa. Unamcha Mungu alafu kila siku unalia uchumi, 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 bosi wangu, bosi wangu, biashara haziendi, haziendi. Kuna kitu umemiss ambacho kinaitwa maarifa. Haumchi Mungu sawa sawa. Hata mimi ninaongea hapa nikikuonyesha maisha yangu kabla ya hapa, yani utashangaa na pia utanionea huruma. Nikikuonyesha maisha yangu ya mwaka 2016 naanza huduma za mtaani, utalia, tunapigwa na mvua. Nitaweka videos moja hapa. Lakini kwa sababu gani? Nilikuwa namcha Mungu kwa akili za maaskofu wangu, nilikuwa namcha Mungu kwa akili za wachungaji wangu. Niliweka mazoea mabaya kwa Mungu, namcha Mungu kwa akili zangu. Lakini nilipoacha tu kumcha Mungu kwa akili zangu, nilipoacha kumcha Mungu kwa akili ya wachungaji wangu, maaskofu wangu, nikaanza kumcha Mungu kwa akili ya Mungu, maisha ikaanza kubadilika. Mimi nilikuwa na maisha magumu sana. Ni kweli kabisa, sijafika pale ambapo napahitaji, lakini Mungu amenipa unafuu wa maisha kwa asilimia kubwa sana. Kwa sababu gani? Nimeanza kumcha Mungu kwa akili ya Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Sasa naomba nisome huu mstari hapa, alafu nijibu haya maswali ya watu wanaoniuliza, na leo ni mara ya mwisho, sitajibu tena. Na kusomea hapa kitabu cha Methali 19, nasoma mstari wa 21. Nasoma kwa Kiswahili alafu pia nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Anasema hivi: mna hila nyingi Moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Kwa lugha ya wenzetu anasema there are so many devices in man's heart. Anasema nevertheless the counsel of the Lord shall stand. Ukienda kwa lugha ya Kiingereza anasema there are so many device. Device ni kitu ambacho kinaweka mipango. Ndio maana ukienda kwenye Biblia zingine anasema there are so many plan in man heart but the counsel of the Lord shall stand. Mna mipango mingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndio litakalo simama. Kwenye Biblia zingine inaongea hivyo. Nisikilize mpendwa, nisikilize vizuri. Anasema wewe panga sana, panga unavyojipangia, lakini Mungu atafanya lile apendalo. Tena hapa si apendalo, sema shauri lile ambalo Mungu amelishauri ndio lile ambalo Mungu atalifanya. Mungu hatafanya mipango yako wewe, Mungu atafanya mpango wake yeye. Ndio maana mtu mwenye maarifa hapangi mambo yake, anatafuta shauri la Bwana liko wapi, alafu akae humo, akae humo. Nini kimetokea? Watu wengi leo hii mmemgeuza Mungu kuwa bwashehe wenu. Lugha huko Arusha ukisema bwashehe maana yake ni shemeji. Mmemgeuza Mungu kuwa shemeji yenu. Mungu amekuwa bwashehe wenu. Mungu amekuwa bibi yenu na babu yenu. Mnataka Mungu afanye mnavyotaka. Yaani Mungu akujibu unavyotaka wewe. Mungu haendi hivyo, haendi hivyo. Ndiyo kitu sasa ambacho kimetokea kwa nani? Kwa Gwajima. Gwajima ametaka Mungu afanye kama yeye anavyotaka hivyo, na Mungu huwa haendi hivyo. Naomba hapa nizungumze vizuri ili hata yule mwenye ufahamu mdogo aweze kuelewa, alafu yule mbishi tumwache tu aendelee kuwa mbishi, kwa sababu Mungu anaangalia ameshauri nini, ujue atafanya kile alichokishauri, sio akili zangu, sio mipango yangu. Mungu amesema nini kuhusu rais ajaye? Video ya kwanza kabisa ya mwaka 2023 nilisema rais ajaye ni Gwajima. Rais ambaye Mungu amemweka ajaye ni Gwajima, yuko CCM. Kwa hiyo nikashauri pia na CCM wampe kijiti Gwajima, na kabisa nikasema asipopewa kijiti saa itasimama, na ni kweli mpaka ninavyoongea leo hii hapa saa kweli imesimama kweli, na nyewe kweli mkiangalia kabisa mnayaona saa imestop kweli kabisa, mambo kabisa imeharibika, mambo kabisa imeharibika. Mpaka leo hii watu hapa wamekufa juzi hapa, mambo imeharibika mpaka uapisho wa Mheshimiwa Rais haukufanyikia stadium, umefanyikia Chamwino. Kwa sababu gani? Mambo imeharibika, saa imesimama. Haya, okay. La tatu, unajua tatu, nikasema kwa sababu CCM haikumpa kijiti Gwajima cha kwenda kuwa mgombea urais, basi Bwana anamtaka Dr. Gwajima atoke CCM ahamie Chadema. Barua yake ya urais iko wapi? Chadema. Hilo ni shauri la Bwana. Sasa huo ni mpango wa Mungu kwamba wingu la Gwajima kuwa rais liko wapi? Chadema, aende Chadema. Leo nyewe mnijibu, Gwajima ameenda Chadema? Mnijibu tu hapo, mnijibu tu. Ni kweli nimesema rais ajaye ni Gwajima kabisa, niyasema hayo. Unabii wa pili nikasema tena CCM wampe Gwajima kijiti cha urais. CCM hawakumpa, wakampa Mheshimiwa Rais Samia. Na haya naongea ili kufunga, sababu kurasa wa uchaguzi umeshaisha, na naongea leo mara ya mwisho ili pia kufunga kabisa. CCM hawakumpa Gwajima. Bwana akashauri sasa, mwanangu, kamwambie baba yako sasa ahame CCM aende Chadema. Na kwa mara ya kwanza rais anatokea upinzani kupitia Chadema, na rais huyo atakuwa nani? Gwajima. Gwajima hakwenda mpaka speech ya juzi anasema hapa, mimi bado niko CCM.
Hebu niambie, je, Mungu atafanya ya Gwajima au atafanya shauri lake? Maana anasema hapo kwenye Biblia, jamani, hapa siongei mimi, amesema there are so many plans in man's heart but the counsel of the Lord shall stand. Kuna mipango mingi ndani ya moyo wa mwanadamu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Je, baba yetu huyu Gwajima amekaa kwenye shauri? Na je, Mungu atafanya mipango ya Gwajima au atafanya mpango wake? Nijibu tu nyinyi ambao mnanitukana, mnanisema nabii wa mchongo, nabii wa uongo, mnanisema. Je, Mungu atafanya lipi hapa? Lipi? Okay. Yona ameambiwa aende wapi? Aende Ninawi. Yeye akapanda merikebu ya kwenda wapi? Tarshishi. Ile meli ikaanza kuyumba, watu wakaanza kutupa shehena za mizigo za dhahabu, watu wakaingia hasara. Ndio leo hii tunayo hapa, kwa sababu Gwajima aliambiwa aende upinzani Chadema, hakwenda. Leo hii sasa watumishi wa Mungu wote wako kwenye matatizo, meli inayumba. Tumeyumba sana hapa sisi, sana tumeyumba mno. Wengine leo tukiongea hapa, jamii ikituangalia ni kama watumishi ambao hatufai. Kwa sababu gani? Gwajima ametuyumbisha. Kwa lipi? Hakwenda kule ambako Mungu amesema. Naongea ukweli hapa, mimi sio mnafiki, naongea ukweli. Ni kweli watumishi wengi wameyumba sana hapa, sana sana. Kwa sababu gani? Huyu alitakiwa apande merikebu ya kwenda wapi? Ninawi. Akapanda ya Tarshishi. Kuna watu naongea leo hii hapa, utumishi wao umeharibika. Kuna watu kama wakina Kabigumila tayari washa collapse kabisa tayari. Kwa sababu gani? Baba hakwenda Chadema, baba hakuna upinzani. Kaya mbona Mungu aende kule, atakuwa rais akiwa kule. Mungu hakusema kwamba Gwajima atakuwa rais CCM. Chadema upinzani, baba yenu hakwenda, hakwenda, hakwenda. Leo hii hapa tunayumba vibaya mno, tunayumba sana na kabisa. Hata mimi leo naongea hapa sikatai, tunaanza kuishi kwa hekima ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Baba ametuyumbisha, katuyumbisha kabisa, tumeyumba sana, wengine mpaka tumetekwa tukapigwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi? Bwana asifiwe sana. Sasa hebu mniambie hapa, nani amekosea? Ni mimi mtumishi wa Mungu au baba? Maana mimi ni mjumbe, nimetumwa kaseme haya. Mengine sitaki hapa kuya confirm ya nabii ambazo zimetimia, sitaki kwa sababu najua kipindi hiki sio kizuri, lakini hakuna ambacho nimezungumza hakijatokea. Wale ambao pia mna ule unabii, maana nimeufuta, hauko YouTube, kwamba Gwajima atakuwa Chadema, yani uchaguzi unaokuja ni wa Mama Samia na Gwajima. Yale ambayo kwenye video ile nimeyasema yametokea yote yote, kasoro moja tu la Gwajima kuwa rais. Kwa nini hajaenda Chadema? Hajaenda kule. Gwajima anatakiwa aende Chadema tangu mwaka 2023 au 2024, au ameshaenda kabla ya 2025, hakwenda, hakwenda. Leo hii watu wanayumba hapa, watu wanayumba. Watumishi wengi wa Mungu leo hii wameingia kwenye matatizo, wa Tanzania, wa Kenya, kwenye matatizo makubwa mno. Kwa sababu gani? Mtu hakwenda kwenye shauri la Bwana. Nimesema leo naongea mara ya mwisho, kwa sababu pia nimeona video jana kuna comment na sitaongea tena, maana pia mambo ya uchaguzi yameshaisha, yameshaisha. Lingine ile naongezea hapa bii yake, hata leo hii ninavyoongea hapa, siku Gwajima tu ambayo alitangaza kwamba ameenda upinzani, mtaona mambo itabadilika ghafla ghafla, pop, mambo itachenji ghafla kabisa. Kingine pia niseme hata Gwajima labda miaka ya mbeleni 2030 Labda CCM ikampa kijiti cha urais, hatakuwa na kibali mbele za Mungu na hata pia mbele za wanadamu, maana si mpango wa Mungu tena huu. Narudia tena, hata Gwajima akija kuwa rais labda 2030 CCM akaamua basi okay, tumpe Gwajima sasa aweze kuwa president. Nakwambia tu ukweli, hatakuwa na kibali, na yeye pia saa yake itasimama, itastop kabisa, itastop kabisa. Atakuwa rais, lakini saa imesimama. Kwa sababu gani? Si mpango wa Mungu, si shauri la Mungu, lake mwenyewe. Ni kweli ni ndugu yetu, tunampenda, lakini kwenye hili baba amegafilika, amepungukiwa hekima. Okay, sio amepungukiwa, hakutumia hekima, maana najua hekima anazo, ila hakutumia hekima hapa. Nafikiri washauri wake wamemshauri vibaya, hawakumshauri kwa maandiko, wamemshauri kimihemko na upepo na uwekezaji. Maana sikia Gwajima amejenga ofisi sijui 30 na ngapi kule CCM. Bwana asifiwe sana. Nimeona leo hili niliongee kwa mara ya mwisho. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 12:40, Wakorinto wa kwanza 14:40, anasema anataka kuwa mjinga na awe mjinga. Leo nimeongea kwa mara ya mwisho hapo, siongei tena hili jambo. Anayeamua kuwa mjinga na awe mjinga, anayeamua kuwa mbishi na awe mbishi, anayeamua kung'ang'ania na ang'ang'anie, maana hakuna ambacho nimesema kisitokee. Mengine yatatokea, nasema mengine pia yatatokea kabisa kabisa, yatatokea. Sitaki kusema hapa kwamba kuna hiki na sitaki kuongea, sababu uchaguzi umeshaisha na mambo yake yameshapita kabisa. Haya, jambo la pili, naomba nizungumze kwa nini haya maandamano yamefeli, hayakuwa na uweza wa kimungu ndani yake. Kwa nini? Hata pia siku ya jana kuna ndugu mmoja yuko kule UK alinipigia simu kabisa na kabisa nikaongea naye kwa namna fulani ya kujenga na Mungu pia, na pia akaniambia mimi nilifikiri na kwamba njia ile ya maandamano ni sahihi, lakini kumbe nilikosea kwa sababu za kiutukufu. Nikamwambia ni kweli kabisa, hujakosea. Huyu bwana na yeye pia ni mtumishi, ameniambia na yeye pia ni mtumishi wa Mungu. Sasa ndio sababu kubwa ambayo pia Mungu amefelisha haya maandamano ni sababu za kiutukufu. Maandamano haya yangefanikiwa, utukufu usingeenda kwa Mungu, ungeenda kwa vijana, nawaita Gen Z, kwamba Gen Z ndio wamekomboa nchi au ndio wamefanya hiki, ungeenda hivi. Naongea tu leo hii hapa, mimi sikatai, haya mambo yanasikitisha sana, lakini hata leo ninapoongea hapa, vijana hawa ni kana kwamba jamii inawasifia sana, Wakenya wanawasifia sana, hamtukuzi Mungu hata pia kwa ajili ya kuponya na wengine wengi ambao Mungu amewaokoa hawakufa, lakini wanaongelea vijana, vijana, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Kwa hiyo Mungu amefelisha haya mambo ili utukufu usije ukaenda kwa vijana, kwa sababu haya mambo yalianza kimungu. Haya mambo ya nani awe rais, nani asiwe rais, mambo haya ya nchi kuwa na amani na haki, ni Mungu ndio aliyeanzisha. Kwa hiyo ilifaa utukufu uende kwa nani? Kwa Mungu. Naomba nikusomee hapa kitabu kile cha Kutoka, nikusomee sura ya 14, nisome mstari wa 4, halafu nitaruka nitaenda mstari wa 17. Nasema hivi: nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye Ataufuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Naenda mstari wa 17, nasema, nami tazama, nitaufanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia kwa kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Mungu alifanya mioyo ya Wamisri iwe migumu na moyo wa Farao uwe mgumu, ili wakati Mungu anawapiga Wamisri na Farao wao, basi kila mtu aseme ni Mungu, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu, hapa ni Bwana ametenda, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Swali langu, Gen Z wangefanikiwa, je, watu wangesema ni Mungu? Watu wangesema ni Mungu, ni Mungu? Hapana, wangesema Gen Z, Gen Z. Kama Kenya wanasema Gen Z, Gen Z. Kenya Mungu alizuia Ruto asitoke madarakani. Kwa sababu gani? Utukufu ulishahama, na Mungu ni Mungu wa utukufu, ulishahama ukaenda kwa Gen Z, Gen Z ya Kenya, Gen Z ya Kenya. Mungu akazuia. Madogo wale waliingia mpaka bungeni, wakachukua mpaka ile sima ya bunge ile, fikiria, wakachukua. Madogo wale waliingia mpaka maeneo ya Ikulu, walishika nchi kabisa. Ilikuwa ni pointi ndogo sana, mpaka rais wa Kenya alicompromise, akavunja kabisa baraza la mawaziri lote, akavunja lote, akamwambia basi na wasikilizeni nyinyi mseme, hatutaki utoke wewe tu. Lakini utukufu wa Mungu Kenya uliondoka ukahamia kwa Gen Z, Gen Z. Mungu akasema sasa ngoja nitawaonyesha. Leo hii ikoje? Bado Ruto ni rais. Maandamano yale yangefanikiwa, utukufu usingeenda kwa Mungu, maana haya mambo yameanza na Mungu. Tumeanza kuongea kuhusu habari za amani na haki tangu mwaka 2023 tulianza kule. Sasa Mungu ameyafelisha ili kuulinda utukufu wake. Na hata leo hii, hata pia hizi comment hapa ukizisoma, angalia tu, watu hawamtukuzi Mungu, wanakesha na matusi kunitukana. Na mimi nawaambia hii ni mbaya sana, ni mbaya sana. Mnazidi kuliweka taifa mahali pagumu sana mnapoanza kuwatukana watumishi wa Mungu wa kweli, ambao kabisa tumesema panatokea hiki na kimetokea, Mungu atawafanyia hiki na anafanya, alafu mnamtukana. Mungu atazidi kutuweka mahali pagumu sana. Bwana asifiwe sana. Naomba nimalize na ushauri. Mungu atakapokuambia fanya jambo hili, usitafute mashauri yako, fata shauri la Mungu. Wako maaskofu wa kweli wa Mungu ambao wanaoongoza watu katika kweli ya Mungu, fateni hao maaskofu. Kuna maaskofu ambao kabisa hawapo kwenye kweli ya Mungu, yani hawapo kimaandiko kabisa, msifate. Mimi huwa nawaambia watu, hata atokee nabii wa namna gani, kama unabii wake hauendani na maandiko yanavyosema, msifuate huo nabii, mtaangamia. Hata atokee senior fulani katika dini, alafu mashauri yake au ushauri wake hauendani na shauri la Mungu, ase usifuate, utaangamia. Lakini akitokea mtumishi wote wa Mungu anatoa unabii au mashauri, alafu huo ushauri upo kimaandiko, asefata fata, utapona. Sasa watu wengi leo hii hapa mnataka eti nitoe unabii kwa mashauri yenu, yaani jinsi ambavyo mnapenda. Mtumishi si angeongea hivi, mimi naongea mashauri ya Mungu, maana njia za Mungu si kama za wanadamu, huwa hazifananaji. Ndio maana wengi wenu hapa ni wagumu sana kuelewa, kwa sababu hamjui njia za Mungu, na hii ni failure kweli, na hii ni failure ya watumishi wa Mungu. Badala ya kuwafundisha watu wajue njia za Mungu, mnawaambia tupokea, Hamuambii watu wanapokeaje. Pokea uzima, hamuambii watu huo uzima wanapokeaje. Pokea gari, hamuambii hilo gari wanapokeaje. Pokea pesa, hamuambii. Leo hii ndio hawa wako hapa wananisumbua hapa, wananisumbua hapa, wananitukana. Kwa sababu gani? Huko waliko wamezoeshwa hivyo, pokea, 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 hawajapewa maarifa kwamba ukiambiwa pokea, baada ya hapo kinachofuata ni maarifa, ni skills. Ukiambiwa pokea gari, haliji gari, unapewa maarifa ya kupokea gari. Ukiambiwa pokea cheo, Mungu anakupa maarifa ya kupokea cheo. Pokea uponyaji, Mungu anakupa maarifa ya kupokea uponyaji. Unaweza kuambiwa leo hii usile hiki, kula hiki, usinywe hiki, kunywa hiki, usiende mahali fulani, kaa hapa. That's why nabii huwa ni jibu la Mungu kwa wanadamu. Unapoomba tu Mungu anakujibu kupitia roho ya unabii. Sasa watu wengi mmezoeshwa hivyo, nikiwaambia hapa hesabu zimeharibika, watu hawataki kuelewa. Kwa sababu gani? Akili imezoea pokea, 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 pokea. Kwani wangapi mmeambiwa pokea na mkupokea? Kwa sababu gani? Hamkukaa kwenye nafasi ya kupokea. Ipi? Ya maarifa. Bwana asifiwe sana. Jamani, hata Mungu aliumba watu, lakini baadaye Mungu huyu huyu watu wale wale alioumba akawaangamiza kwa maji. Kwa sababu gani? Mungu aligairi uumbaji wake kabisa. Mungu mwenyewe amesema nitakubariki uingiapo na utokapo. Mwenyewe amesema, Mungu mwenyewe amesema. Kisha Mungu akawabariki, endeni mkaongezeke, mkajaze nchi. Mungu huyo huyo kaja kuwaua kwa maji wote, uwa wote kwa maji. Mungu huyo mmoja. Kwa sababu gani? Maovu yamezidi, watu hawafuati kile ambacho Mungu amesema kwamba atawabariki, hawakufuata. Mungu mwenyewe akawaondoa. Ah, mtumishi, unajua Mungu habadiliki. Wewe Mungu akwambie fanya kitu fulani alafu usifanye, ndio utajua Mungu anabadilika au habadiliki, ndio utaelewa. Mungu huwa habadiliki, ila huwa anagairi, anagairi kile alichokisema, hakibadilishi, kiko pale pale, ila tu anagairi, anagairisha, ana postpone, yani anakipeleka mbele. Ndio maana nikamwambia Mungu aligairi uumbaji wake, aligairi kabisa, akafuta watu wote, akabaki Nuhu peke yake na mke wake na watoto wake peke yake. Alifuta wote watu ambao Mungu kabisa aliwaambia nitawabariki, nitabariki uzao wenu, akawapa mpaka na Edeni, kaeni hapa mle mshibe, muenjoy life. Baadaye Mungu huyu akawafukuza, tokeni Edeni, ondokeni hapa. Baadaye kana haitoshi, piga maji wote wakafa. Ni Mungu huyu mmoja amegairi. Mungu anapoona mashauri yake huwa hayafuatwi, huwa anagairi. Alisema kweli, nitakuinua, lakini wewe ambaye ni wa kuinuliwa haufuati mashauri ya Mungu, anagairi kwamba sikuinui kwanza mpaka uanze kufuata mashauri yangu. Mimi ninaongea hivyo ni mhanga, nishapita huko kufelifeli, nishapita sana kufelifeli sana. Kwa sababu gani? Nilikuwa sifati mashauri ya Mungu. Ni mtumishi lakini nafuata akili za wanadamu. Nikasema naacha. Nikaanza kufuata ya Mungu. Nilipoanza tu ya Mungu, maisha yakaanza kuwa nyepesi. Maisha ikawa nyepesi, utumishi ukawa mwepesi. Mi kwangu kila kitu kwa kwangu ni chepesi. Kuna watumishi hapa wana hali ngumu sana za maisha, ngumu tafu sana. Sababu gani? Hawafuati mashauri ya Mungu. Kaambiwa akawe mchungaji full, awe mchungaji, anakuwa mchungaji lakini ameajiriwa kule TRA, kaajiriwa kule bandari, anaingiza hela kule alafu kabisa anajifariji na mafundisho ya Mwakasege kwamba Bwana akikuita haitakiwi uache kazi. Simjifunze kwa Yesu alivyoitwa kina Petro, kina Bartolomayo ilikuwaje? Simjifunze kule. Petro aliacha uvuvi, Mathayo aliacha mambo ya kodi, aliacha kabisa mambo ya kuchukua ushuru, aliacha kabisa kabisa, akamfuata Yesu. Wakina Yakobo kabisa wakaacha shughuli zao wakaenda kwa Yesu.
Lakini nyie mnadanganywa kwamba unajua ukiitwa si mpaka uache kazi, wewe fanya kazi alafu amnaga hiyo vitu. Ndio maana mna hali ngumu ya maisha. Ni mtumishi na hali mbaya ya maisha. Kwa sababu gani? Umechanganya mambo. Mwingine ni mtumishi lakini ana mila za Kimasai. Ni mtumishi lakini ana mila za Kichaga. Ni mtumishi lakini ana mila za Kizigua, za Kifipa, za Kimakonde, za Kikuria. Bwana niinue, acha zile mila kwanza. Ni mtumishi, kila Disemba anaenda kule kwao, anachinja mbuzi, anatambika. Ndio, kuna kanisa moja sisi naongea jina yako hapa Arusha, ni wachungaji wazuri, wainjilisti wazuri. Hao ndugu zangu hawa ni wakwe zangu hawa Masai. Mungu amewapa neema ya kuwa wachungaji na wainjilisti kwenye dhehebu fulani hapa nisiongee, lakini wameshika mila kweli yani. Pata hao mapasta waangalie, wana hali mbaya kweli za maisha, mbaya mno, mbaya sana. Kwa sababu gani? Wana mila zao za Kimasai wanazo. Shemeji zangu hao kabisa na kabisa nawapenda tu sana, sababu ni shemeji zangu na wamenipa mke hapa Arusha. Wengine kabisa ni ndugu zangu hao wa Meru hivyo hivyo na wenyewe ni watumishi wa Mungu wazuri, lakini hali ni mbaya. Kwa sababu gani? Wana mila zao za Kimeru. Ukienda kule Kilimanjaro, watumishi wa Mungu wazuri Wachaga, lakini wana mila zao za Kichaga, hawataki kuziachia, hawataki. Watu hawajui nini maana ya ubatizo, hawajui nini maana ya ubatizo. Ukibatizwa unaacha kila kitu, unazikwa pamoja na Yesu, alafu unakuwa mpya. Ndio maana pia hata jana nikawaambia, hatuishi kwenye kifo cha Yesu, tunaishi kwenye ufufuo. Ndio maana kuna kubatizwa, yaani unabatizwa ili kule kufa kwa Yesu kuishie pale pale kaburini. Unaishi maisha ya ufufuo, unaacha vyote, unashika maisha ya ufufuo. Watu hawaelewi. Mimi nafikiri leo ni mara yangu ya mwisho, sitaongea tena. Kama umenielewa niandikie tu hapa chini, nimekuelewa mtumishi, niandikie tu hapa chini basi. Kama hujanielewa niandikie tu hapo, mtumishi, sijakuelewa, na pia nikupe nafasi sasa ya kufuatilia watumishi wengine, maana kama hunielewi tafuta tu mtumishi mwingine sasa akueleweshe. Mimi hapa nimefikia mwisho kabisa. Ukiona kabisa mimi hunielewi, huna haja ya kufuatilia hii channel, iache tu. Huna haja ya matusi hapa na kejeli, we hama tu. Watumishi wako wengi, wako wengi, wako ndugu zangu kule wakina Mwamposa, nendeni kule. Wako ndugu zangu wale wakina Kuhani Musa, nendeni kule kule. Wako ndugu zangu wakina nani Suguye, wakina baba yangu hapa Arusha Jodevi, nendeni kule. Kama kabisa mmeona mimi hamnielewi, hamieni kule. Mimi niko radhi hapa, hata ni watu wawili tu ambao hapa wananifuatilia, na niwainue hao hao wawili waende. Kwa hiyo huna haja ya kumtukana matusi, wewe ondoka tu. Na ndio maana nchi yetu hii imeruhusu pia uhuru wa kuabudu. Umeona, umeenda kanisa hili, umeona halikufai, hey, hapa nenda kanisa lingine. Umekuja channel ya Huduma ya Kristo, umeona haikufai, huna haja ya matusi, huna haja ya kejeli. Wewe hama tu channel hii, hamia ya mwingine, hamia ya mwingine, sababu injili hailazimishwi. Injili ni hiari. Umeona mimi ni nabii wa mchongo wa uongo, natoa nabii alafu haziwi. Ah, basi wewe kwa amani tu, kwa sababu pia amesema takeni amani na watu wote. Hama tu chaneli, tafuta nyingine, nenda kasikilize kule kabisa. Nafikiri huko labda unaweza ukaelewa zaidi. Mimi nimefika mwisho na hata pia Mungu ameniambia juzi usiku akamka tarehe 4 akaniambia nataka uache huo mtihani sasa, uache huo mtihani, acha, nataka usonge mbele, kwamba achana na kujibu tena watu, nataka sasa uendelee mbele. Alafu pia akanionyesha wanafunzi wanaenda kuzika watu wanne, maana nimeona makaburi ya msalaba manne, wanafunzi wataenda kuzika watu wanne, wanafunzi wengine wanne.
Ndicho nilichokiona. Kwa hiyo kuna wanafunzi wanne katika wanaonifuatilia hapa, Bwana amenifunulia kuna wanafunzi wanne. Bwana kanaonyesha kwamba wanaondoka wanne. Sasa sijui huyu Mungu amefanya nini, sijui. Wanne, nimeona wanne wanaondoka. Sio kuondoka juzi hapa kwenye ile maandamano, kabisa. Wanne, nimeona wanafunzi wanne wanaondoka, tena wakubwa tu wanne. Kwa Bwana akaniambia nataka uache huo mtihani, maana mtihani huu ni kwamba tu unaurudia, lakini tayari ulishasoma na umefaulu kwa wastani, lakini nataka uende sasa, achana na huu mtihani, maana pia marks ambazo umezipata zinakuruhusu kuendelea, Kwa hiyo na mimi mtihani huu leo naufunga, sitayaongelea tena haya mambo kabisa. Nitaongea sasa masuala mengine ili tusibaki sehemu moja tu tunaongea jambo hilo kila siku. Hapana, tuendelee mbele sasa na vitu vingine sasa vya kujenga nchi yetu ya Tanzania na kujenga taifa letu hili la Afrika. Tuwajenge black people, tuwatengeneze watu weusi wajitambue kwamba wao ni familia, kwamba black man wote duniani baba yetu ni mmoja, anaitwa Kushi. Baba yetu ni huyu mmoja. Watu weusi waanze kupendana wao kwa wao, tuondoe chuki, tuondoe unafiki. Watu weusi tuanze kupendana, kwa sababu vita iliyoko ulimwenguni ni ya kuondoa hizi species nyeusi hizi, kuondoa watu weusi wote, kwa sababu sisi Mungu ametupa nguvu kubwa sana. Kwa kila siku tunadhoofishwa, tunawekewa vita, tunauana wenyewe kwa wenyewe, sisi kwa sisi hapa tunatukanana kabisa. Mwingine ameona hapa labda kuna changamoto, badala eti ashauri mtumishi apokee huo ushauri wake ili kesho afanye vizuri, mtumishi anaishiwa kutukanwa matusi. Sasa mambo gani haya? Kabisa wewe umekaa hapo umeona labda mtumishi hapa amegafilika, badala tena ndio unishauri mimi kwenye comment hapa nisome nione nirekebishe, wamtukana matusi. Sasa mambo gani haya? Sasa mambo gani haya? Yaani vitu vya ovyo sana. Lakini haya yote kwa sababu gani? Mambo haya magharibi haya, mambo haya watu wanaitwa Illuminati hao, kwamba tuwachonganishe hawa watu wenyewe kwa wenyewe, tuwawekee fitna, divide and rule, wao hivyo tuwatawale, tuchukue mali zao, tuchukue hazina zao, tuwaache wakiwa empty. Kwa hiyo tupendane. Na kazi kubwa sana ya kuwaunganisha watu weusi dunia nzima. Na kazi kubwa sana kuanzia hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla na duniani. Yaani mimi na kazi ya baba yangu Kushi, kuwa join watu wawe kitu kimoja, tuanze kupendana. Bwana bariki sana, Mungu awainue wale ambao pia mnazidi kunisapoti, nashukuru sana. Hata pia kipindi kile cha lockdown hapa kabisa, kuna watu pia mlinisapoti vizuri, nikapata chakula vizuri. Nawashukuru sana, Mungu azidi kubariki sana. Lakini pia wewe ambaye Mungu anakuinua, basi endelea pia kuachilia zaka zako vizuri hapa, tuzidi kutumikia Mungu vizuri. Na hata wale ambao pia mmeweka ahadi zenu za kusaidia huduma hii, basi mzitimize. Bado nasisitiza tu, na uhitaji wa gari, nahitaji wa gari, tena gari kubwa tu kwa ajili ya kutembea kwenda kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, kwa ajili tu ya kusaidia nchi. La mwisho nimalizie, yote tunayoongea hapa, yote tunaongea hapa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na ufalme wa Mungu uje hapa duniani, na Waafrika au watu weusi tuishi kwa amani na haki na upendo na furaha, tufurahie maisha ambayo Mungu ametupa. Mimi sio adui wa jamii, mimi ni mtumishi wa jamii. Mimi sio adui wa serikali, mimi ni mtumishi wa Mungu wa serikali. Mimi sio ugonjwa wa jamii, mimi ni tiba wa jamii. Mimi sio ugonjwa wa serikali na siasa zake, mimi ni tiba Ya serikali na pamoja na siasa zake. Ndio maana mimi ni kama sieleweki kwamba niko wapi, kwa sababu nyie wote ni wa kwangu, jamii ni ya kwangu, serikali ni ya kwangu, wote. Mimi nafaa nichunge jamii iwe salama, serikali iwe salama. Ndio hiyo ndo kazi yangu mimi, sababu mimi ni mtumishi wa Mungu kwa jamii hii, jamii hii ambayo ina serikali zake, ina mambo yake, ina vitu vyake vizuri kwa vibaya, jamii ya watu weusi walioko Tanzania, Afrika na duniani. Kwa hiyo wewe ambaye kabisa una upendo na ndugu zako Kushi au tunasema black people au African people, una upendo huo, basi tupendane. Na sisi ambao tayari tumekaa mstari wa mbele kuweza kusupport hizi movement za watu kuamka sasa, basi pia mtuwezeshe pia, maana wanadamu tunaishi kwa kutegemeana. Mwingine kabisa umejaliwa pesa, mimi sina pesa. Ni hekima ya kuzungumza na kuweka watu pamoja. Niwezeshe, maana siwezi kufanya huku na huku, niwezeshe. Wengine kabisa mmejaliwa connection, mnaweza mkaniunganisha mahali fulani, nikatoa hekima zangu zikasaidia, niunganishe, nitoe hekima hapo, nisaidie. Bwana abariki sana, muwe na siku njema.